Jirani, kwema?
Kwema tu jirani, vipi?
Sawa, lakini huu ni usiku sana jirani. Kuweni makini na kukaa nje sana.
Ni kweli jirani yangu, lakini tulikuwa tu tunapiga story. Anaondoka sio muda mrefu, anamsubiria bodaboda.
Oh, basi sawa, niwatakie usiku mwema.
Aya.
Shazna, mimi naona tuache hapa hapa panatosha.
Hawa tutauachaje hapa na kati ni njiani? Sasa watu wakipita si watauona?
Wewe unafikiri tukienda kuweka kule ndo watu hawataona? Hem, tuondoke bwana.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu. Najua imeandikwa, ukikosea ni wajibu kutubu. Mimi narudi kwako, nipokee. Breathing love.
Hawa, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Yaani mimi hapa nilienda kwa rafiki yangu. Kuna kitu nilienda kumsaidia. Sasa muda ukawa umeenda sana, nikaona tu nilale huko huko. Samahani kwa hilo mume wangu.
Jambo afande.
Jambo. Nini kinaendelea hapa?
Ni kama nilivyokupigia simu. Huu mwili umekutwa hapa asubuhi ya leo. Na nimejaribu kuwauliza majirani na baadhi ya watu wa mazingira haya, lakini hawaonyeshi ushirikiano kujua kama kuna taarifa zozote ambazo zinazomhusu huyu. Lakini kitu kibaya zaidi, huyu mtu anaonekana amevaa sumu kali sana na mwili wake unaonekana kuwa umeharibika vibaya sana.
Number gloves.
Halo. Halo Hawa. Hivi una taarifa zozote zinazoendelea hapa mtaani?
Taarifa? Taarifa juu ya nini?
Juu ya mwili wa Bilivu. Umeonekana tena ukiwa na maskari pia.
Sasa jamani, hicho ndio kinachokutisha. Sikia nikwambie Shazi. Huo mwili tushautupa. Hivyo unatakiwa ukae kwa kutulia.
Hawa. Lakini inaniogopesha mwenzio.
Kuwa na amani bwana.
Maxi, ulisema kakaako maji ya kunde hivi, mrefu na ana mwili mwili.
Ndio.
Basi kule bondeni kwenye kile kipoli kidogo kuna mwili umepatikana wa mtu kama huyo unamsemea wewe, lakini umechukuliwa na polisi na umepelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Samani, unaweza kunipeleka hospital nikahakikishe kama ni kakaangu?
Ndio.
Oh, oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh,
Ina maana huyu kijana itakuwa ni ndugu yake Believe, au nimesikia vibaya?
yananyima amani, ndugu hawaelewani. Mapenzi ni mwiba.
Ndio hivyo, tayari mwili ushachukuliwa na mapolisi, hivyo inabidi tuwe makini sana tena sana.
Hatupaswi kuogopa. Hata mimi nadhani tunatakiwa kutumia akili nyingi na nguvu kidogo.
Kipi kifanyike kiongozi?
Tash, wewe sio kuniambia mimi kipi kifanyike, ingali unajua kabisa mipango yote tunasuka tukiwa pamoja.
Au tayari makalio yashaanza kuliambwata?
Hapana kiongozi. Kumbuka Waswahili wana msemo wao, wasiwasi ndio akili. Mimi sidhani kama na makosa hapo au nimeonyesha uoga katika hili.
Kiongozi, mimi nina swali kidogo tu juu yako.
Ni swali gani hilo na linahusu nini?
Kwa sisi tunaweza kupona. Vipi kuhusu mkeo? Maana kila ushahidi unamweka mbaroni. Huoni hiyo italeta shida kwako na kwake pia?
Kuhusiana na swala la mke wangu, hilo niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya.
Ndivyo alivyojitambulisha ndugu yangu, na amesema kilichomleta hapa ni kuja kumtafuta kaka yake.
Sasa na ilikuwaje mpaka akafika pale nyumbani kwako?
Alikutana na Martha njiani, hivyo akamwomba hifadhi, ndio akamleta pale nyumbani.
Du. Sasa hiyo imeshakuwa shida. Kwa hiyo amesema ameenda hospitali au?
Ndiyo.
Shoga yangu, hapa akili kumkichwa. Mimi nikiona mambo hayaendi kama tulivyopanga, mimi nakimbia.
Ukimbie uende wapi sasa? Hemu acha mawazo yako ya kijinga bwana. Kwani unafikiri ni rahisi watu kujua kuwa si ndo tulohusika?
Sio hivyo Hawa, ila mwenzio naogopa sana.
Mimi, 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 mimi.
Vipi tena? Imekuwaje kwani?
We acha tu dadangu. Ni kweli mwili tuliokuta kule ni wa kaka yake na Maxi, na pia umekuta ukiwa umeshaharibika tayari, na inavyosemekana amepewa sumu kali sana.
Vipi? Kuna usalama kweli? Mbona mmekaa kimakundi?
Hapana shemu, ila kuna tatizo tena kubwa sana.
Lipi hilo?
Max kampata kaka yake, lakini kampata akiwa tayari maiti.
Maiti? Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Yaani yule mtu aliouawa ni kaka yake na Maxi.
Hivi ulisema kaka yako anaitwa nani vile?
Alikuwa anaitwa Believe. Jina lingine alikuwa anaitwa Kapela.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee.